Na mwaligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati ninakuletea habari kuhusiana na Harmonize. Harmonize bwana ameweza kusema kwamba kabla hujasema mapenzi ni matamu, basi angalia video hii Fanta ya baridi, akiwa amemtagi pale Chopa. Sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize anasema kwamba mapenzi unasema ni matamu, basi jaribu kunywa Fanta Orange. Fanta Orange ni kinywaji ambacho kinapendwa na wengi, lakini sasa ni kinywaji ambacho kina sukari nyingi sana, pia ni kitamu. Sasa yeye Harmonize anasema kwamba mapenzi hayawezi kufikia utamu wa Fanta Orange. Sasa mjadala huo umeweza kuzuka katika mitandao ya kijamii na mashabiki wameonekana kufurahishwa na kitendo hicho kifanya Harmonize, lakini pia wengine wameonekana kuponda kwa sababu wanaona ni kama anawadanganya, kwa sababu watu wengine wanafahamu pengine kwa mitazamo yao kwamba mapenzi ni matamu kuliko kitu chochote, kuliko hata asali, au sio? Kuna wengine wanadiriki kusema kwamba mapenzi ni matamu kuliko asali, lakini kwa mtazamo wa Harmonize yeye anasema kwamba mapenzi hayawezi kufikia utamu wa Fanta Orange. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja akasema huyu jamaa hana akili, anafanya promotion ya bure kampuni ya Coca-Cola. Haya, mwingine akasema ni kweli, hujawahi kukutana na ile ya baridi, wewe unamimina tu kwa koo, tena ukute jua limekuwakia huko nje, sio poa. Mwingine sema sawa anko, inabidi ajipongeze na Tanta kwa sababu ametimiza siku 27. Kwa sababu yeye aliwaahidi watu siku 30 asikutane na mwanamke, lakini kwa bahati mbaya siku 27 mwana hapa sintanie. Basi ngoja aishie hapo hapo. Mmoja anasema kwamba huyu naye karogwa anatulingishia soda ya wagonjwa. Mwingine anasema mapenzi mabaya. Mwingine akisema kwamba Harmonize hapa umetupiga na kitu kizito. Na nikukumbushe tu sasa hivi Harmonize yuko ana roll na mwanadada na kwa jina la Laika. Tunaona katika IG wakipostiana wakiwa kula bata. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize bana hataki kabisa masihara. Sasa hii inaonekana kabisa kwamba Harmonize mapenzi alionayo sasa hivi ni matamu kuliko hata hiyo kuliko kitu chochote. Pengine amekutana. Kwa hiyo ndio hivyo Harmonize ameweza kusema kwamba kama unasema mapenzi matamu basi pata Fanta ya orange ya baridi, ndio utajua nini maana ya utamu na uso bwana. Kwa hiyo kwa upande wake yeye amefeli siku 30, amesha siku 27. Maana ni kwamba hata kama ni Fanta basi mapenzi yamemzidia kiwango. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media na kushukuru kwa time yako. Asante sana, hakikisha una subscribe.